Mtazamaji wa Manara TV, hapa ni Mianzini jijini Arusha. Tumekuja kuripoti tukio la kijana mmoja kwa jina maarufu anaitwa Babu, lakini jina lake halisi ni Julius. Babu amekutwa na chupa takriban 70 zilizojaa mkojo, lakini pia amekutwa na ndoo 6 zilizojaa vinyesi. Tumezungumza na majirani zake,
Mimi huku ni mjini, naweza kusema kwamba unaweza chips nyingi huku. Unaweza kwenda mahali unasema hapa chips ni tamu, chips ni tamu, kumbe anachukua kwa pamoja mkojo hapa anaweka hapa. Inaenda kuzungusha ni viazi pale. Watu
lakini pia tumezungumza na Babu mwenyewe akatuelezea kwa nini ana vitu kama hivi ndani kwake.
Kwa jina langu naitwa Babu, ndio jina maarufu.
Jina maarufu.
Babu. Jina kamili ni Julius Kiseti Kimario. Kwa hiyo mababu anakaa ndani, anatulia hapo.
Na zile ndoo zilikuwa zina nini?
Hizi ndio ilikuwa zina maji machafu. Aliweka ndio mimi niliweka mwenyewe. Sasa mimi ndio napokaa hapo mimi mwenyewe. Kwa mimi ndio niliweka mwenyewe.
Majirani wanasema hawakufahamu, wewe unakuaga wapi?
Haoni sinifahamu kwa sababu maisha ya Mtanzania unatoka asubuhi na unarudi usiku. Kwa hiyo siwezi kaa nyumbani. Mimi natoka asubuhi narudi usiku wa saa 4, saa 5 ndio muda wangu wa kurudi. Kutoka natoka asubuhi labda saa 12 nimeshatoka. Nimechelewa chelewa saa 1, 1:30 hapo nimechelewa. Miezi minne. Miezi minne. Babu kama hayo mjini watu wanaokota kwa ajili ya biashara. Unaona? Maana ukishaambua ndoo zilikutwa na maji machafu, maana yake unajiongeza mwenyewe maji machafu ni aina gani? Kinyesi leo unasema mimi sijui kuishi na mtu, mimi sijui kuishi na mtu mimi.
Kwa nini? Kwani ni mzaliwa wapi?
Maisha yangu mnaishi mimi mwenyewe.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Sasa kuna mambo ya kuzaliwa, umezaliwa wapi? Kila mtu anazaliwa mikoa mingi.
Mzaliwa wapi umetokea?
Ndio nakwambia mimi nimezaliwa Moshi, lakini kama mimi sio Mchaga, lakini nimezaliwa Moshi. Mimi nimezaliwa Moshi.
Kwa majina anaitwa Isaya Tesha. Huyu jamaa leo kastaajabisha watu wengi sana. Haiwezekani mtu anayejielewa na akili zake timamu ajisaidie ndani. Unakaa na kinyesi miezi minne kweli, alafu anasema muulize mwenye nyumba. Alikuwa anajisaidia na mwenye nyumba bu. Hiyo imestajabisha watu wengi. Alafu mwenye nyumba hataki kuhojiwa. Hapo ese, hapo hata kama ni mimi lazima niseme ndio ni mhusika. Aulizwe kwa nini anasema muulize mwenye nyumba? Kwa nini anasema muulize mwenye nyumba? Au ndo ameambiwa na mganga wake kwamba ajisaidie ndani akae miezi kinyesi miezi minne, miezi minne.
anajaribu kumuelezea tu bwana mdogo. Yaani hizi ni nyumba za wapangaji. Mahali pengine atakapokwenda kuishi asifanye kitendo cha namna hii, kwa sababu kila mmoja ana imani zake na tabia zake. Akifanya kitu kama hichi mahali pengine, bro, mahali pengine unapigwa au unavunjwa vunjwa, utaenda kulala pale, ndugu zako wakute pale. Lakini mahali pengine utakapokwenda kuishi usifanye kitendo kama hichi. Iwe mwanzo ni msafi sana. Wewe angalia mahali anaishi. Angalia, hamna suruale, hakuna shati, hakuna kiatu, hakuna nini. Mahali pengine usifanye kitu kama hivi. Mahali pengine utaumizwa. Kwa sababu huyu jirani yako hapa na jirani yako pale anakufuata. Hawezi kuamini tena. Hawezi yaani huwezi kuaminika tena. Mimi huku ni mjini, naweza kusema kwamba unaweza chips nyingi huku. Unaweza kwenda mahali unasema hapa chips ni tamu, chips ni tamu, kumbe anachukua kwa pamoja mkojo hapa anaweka hapa. Inaenda kuzungusha ni viazi pale. Watu tendeni kwa fulani tukale chips, tendeni fulani chips ni tamu. Kumbe anachukua tunakula mkojo hapa.
Majina yangu mimi naitwa Baba G, naishi mtaa Mianzini. Huu mtaa ni wa kwetu, tunaishi kila siku, ila kuna kijana wetu mmoja amekutwa anaishi na kinyesi ndani na mkojo wa kuzidi, yani mkojo kama wote, yani sijui alikuwa anapeleka wapi, yeye mwenyewe ndo anajua. Na kinyesi ndo 6, mkojo kama chupa 80.
Kinyesi ndo ngapi? Na mkojo.
Labda mtu mmoja anasemaje?
Yeye mwenyewe ndo wakumsikiliza sasa alikuwa anapeleka wapi, kwamba alikuwa anataka kufua umeme au la. Atuambie. Sisi tunamsikiliza yeye mwenyewe anatuambia nini.
Tumsapoti kama anafua umeme.
Sidhani kama anaweza kufua umeme. Yesu TANESCO na ana biogas ya kusema kwamba anaweza kufua umeme.
Nadhani ni imani ya kishirikina.
Yawezekana, kwa sababu pia hii dunia yetu tunayoishi sasa hivi ina mambo mengi. Hatuwezi jua yeye alifikiria nini. Aidha ni mgonjwa, hata kama ni mgonjwa kuna mambo anatakiwa aweke sawa ili aweze kufanyiwa utafiti, akae kama tunavyoishi watu wengi. Mimi sijui, ila yawezekana ni masharti ya mganga aishi na mkojo ndani na kinyesi ndani. Wewe kinyesi ya kwako unapeleka wapi? Kwani siku naye chemba zinasafirisha vinyesi?
Jina langu ni Hussein Mohamed. Hichi kitu kinashangaza sana.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Sanawari Daramaji.
Ehe, wewe umefika hapa umeona nini?
Naambiwa nimeona vichupa 60 na za mkojo na ndoo afu ziko ndani na mtu anaishi hapo ndani. Ni jambo la kushangaza sana. Kwa sababu kwa kijana mdogo tukio la namna hiyo huwezi elewa ni kwamba ni ushirikina au, kwa sababu pia lazima uwe na uoga kutokana na tukio liloko. Kama mtu amekaa na ndoo zote za mavi ndani rumu moja, huwezi kushangaa, ni jambo la ajabu hilo. Na hajafungua dirisha. Ni jambo la ajabu sana.
Wito wako nini sasa kwa vijana wanaotaka mavi haraka haraka?
Ase wachane na hizi mada, wapambane bwana. Wana nguvu.